Yes, karibu sana kupitia Msela TV. Tunakupa kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Nimekuletea vita katika soka la bongo ama soka la Tanzania. Ni ngumu kugundua kama soka la Tanzania linakuwa kwa kasi sana, lakini ukilinganisha na msimu au msimu na misimu ambayo imepita, mechi na mechi, utagundua kuna kasi kubwa ya mabadiliko. Ni mwanzo, ni dalili za kivita, hamna mabadiliko bila pingamizi, hususan katika soka pre-war. Hii tunaita ni pre-war revolution football. Yes. Prosper anaendelea na soka la Tanzania limekuwa likiwaingiza makocha wengi wa kigeni, ila kwa miaka 3 ya nyuma makocha waliokuwepo ndani ya Tanzania wamebadili muenendo wa soka na wameacha alama zao za miguu katika soka la Tanzania. Kabla Prosper hajagusia mabadiliko hayo, anadai sababu kubwa inayosaidia mabadiliko hayo ni ongezeko kubwa la watu katika mapenzi ya soka la kibongo. Limekuwa linavutia na mbinu na ufundi unaongezeka katika kila siku. Sababu nyingine kuu ya mabadiliko ya soka ni Emmanuel Amunike ambaye watu wanamchukia kwa kiasi kikubwa, aliyefanikiwa kuipeleka Tanzania katika michuano ya Afcon Juni 2019, kwani alisababisha TFF kuanzisha falsafa ya soka. Mabadiliko ya soka la Tanzania yalianza mathalan Juni 2017. Kulianza kuonekana mabadiliko mengi na kuelekea mbele ya hapo kumeanza mijadala mbalimbali iliyoanzisha shirikisho la soka nchini kutengeneza mfumo wa soka. Nchi za wenzetu zina falsafa zinazofuatwa na ukuaji wa soka lao, sisi hatuna. Ni zamu ya shirikisho kuanzisha baada ya mashindano haya. Lakini Haji Manara akiwa Cairo alipohojiwa na Salim Kikeke mwaka 2019 Juni, mashindano ya Afcon chini ya umri wa miaka 17 Serengeti iliwakilisha Tanzania nchini Gabon 2017, pia yalikuwa chachu kubwa ya kupasha vita ya kuwania mashindano makubwa kwa Afrika iliyoanza kuwaka sasa. 2018 2019 ulikuwa ni msimu wa kukaribisha mijadala mipya ndani ya kimfumo wa soka, ambapo kutokana na shirikisho la soka lilibidi kukaa chini na kutengeneza falsafa ya soka, ila imekuwa kama mwanzo wa vita ilipokuja mwaka 2019 mwishoni na mwaka 2020. Mabadiliko hayo na mjadala ni ipi basi? Wewe mimi nitakuja kukujulisha yote haya kupitia hapa hapa, kipi ambacho kinatakiwa kifanyike, kipi ambacho kinatakiwa kifuate. Lakini hii tambua kabisa kuwa ni vita mpya katika soka la Tanzania. Na Prosper, mwandishi wako wa habari hii hapa, wa makala hii hapa, ataendelea kutupatia yale mazuri yote kupitia Msela TV. Karibu na asante.